Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi Allah salatan wa salaman daimain bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lahzatin alf marra. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, tukiendelea na darsa zetu za dhuhuri tukiwa katika kitabu cha Adh-Dhakhiratul Musharrafa fima yajibu 'ala al-muslimi an ya'rifa wa ad'iyatul ahwal al-mukhtalifa. Anasema mwenye kitabu, shurutul wudhu'i thamaniyatun: al-islamu wat-tamyizu wan-naqa'u 'anil haidhi wan-nifas wa naqa'u al-a'dha'i 'amma yamna'u wusul al-ma'i ila al-basharati wa alla yakuna 'ala al-'udwi ma yughayyiru al-ma' wal-'ilmu bi fardiyatihi wa alla ya'taqida fardan min furudihi sunnatan wal-ma'u at-tahur. Leo tunazungumzia kuhusu shurutul wudhu au sharti za udhu, mambo ambayo lazima yatangulie ili udhu uweze kusihi, kwa sababu wanazuoni wa sharia wanatueleza kwamba ashurutu jamu shartin wa shartu huwa ma yajibu taqaddumuhu ala shay wa istimraruhu fihi. Sharti ni kitu ambacho kwamba ni lazima kitangulie katika jambo na vile vile ni lazima kiwe kitu kama hiko kipo mpaka jambo kama lile liishe. Ala sabili mithal, tunaposema fardhi za udhu ni lazima, au tunaposema shurutu za udhu, hizi sharti ni lazima zitangulie kabla ya udhu kufanyika, na vile vile lazima sharti kama hizi ziwe zipo mpaka udhu kumalizika, wa hakadha. Vile vile tukisema sharti za swala ni kwamba ni lazima masharti yatangulie kabla ya swala ili swala iweze kuswihi, na bado vile vile lazima sharti zile zile ziendelee kupatikaniwa wakati swala inaendelea na mpaka swala imalizike. Naam. Leo tunazungumzia kuhusu shurutul wudhu. Wanasema kwamba ashurutu jam'u shartin wa shartu lughatan al-alama, wa amma ash-shartu shar'an fahuwa ma yalzamu min adamihi al-adamu wa la yalzamu min wujudihi al-wujud wala adamu lidhatihi. Sharti katika lugha ya Kiarabu ni alama, lakini sharti tunayoitaka sisi na tunayoikusudia katika mada yetu ni sharti ya kisheria ambayo wanasema kwamba ashartu shar'an huwa ma yalzamu min adamihi aladamu wala yalzamu min wujudihi alwujud. Sharti ni kitu ambacho kwamba yalzamu min adamihi aladamu, inalazimika wakati sharti inapokosekaniwa na kile kitu ambacho kwamba kimewekewa masharti vile vile lazima kikosekaniwe. Maana yake ni kwamba lazima sharti ipatikaniwe ndio kile kitu kiweze kukamilika. Fashartu huwa ma yalzamu min adamihi aladamu, ni kitu ambacho lazima kikikosekaniwa na kile kitu kilichowekewa masharti nacho kikosekaniwe. Wala yalzamu min wujudihi alwujud, wala hailazimiki kupatikaniwa masharti kupatikaniwa kitu kama kile. Ili tuweze kufahamika zaidi, tutazungumza masharti ya udhu. Ni kusema kwamba ashartu fil wudhu'i huwa ma yalzamu min adamihi adamu alwudu wala yalzamu min wujudihi wujudu alwudu. Ni kusema kwamba sharti katika udhu ni kitu ambacho kwamba kikikosekaniwa na udhu nao lazima ukosekaniwe. Bimaana inapokosekaniwa sharti moja miongoni mwa sharti za udhu, basi udhu hauwezi kusihi. Wala yalzamu min wujudihi alwujud, wala hailazimiki kupatikaniwa masharti kupatikaniwa udhu, kama tutakavyoleta mithali ambapo tushazungumza mara nyingi kuhusu mada kama hii. Tutazungumza haya masharti ambayo kwamba yapo katika kitabu, yakimalizika ndio tutayataja na tutoe mfano masharti kama hayo yanapopatikaniwa Sio lazima udhu upatikaniwe, lakini yakikosekaniwa ni lazima udhu ukosekaniwe. Maana ni kwamba udhu hauwezi kupatikaniwa inapokuwa sharti moja katika masharti haya yamekosekaniwa. Idhan shurutu lwudhui thamaniyatun, masharti ya udhu ni au shurutu za udhu ni 8. Alislamu, sharti ya kwanza ni Uislamu. Maana yake ni kwamba yule anayetawadha lazima awe Muislamu. Fala yasihu wudhuu lkafiri, hausihi udhu wa mtu ambaye si Muislamu. Kwa nini? Kwa sababu alwudhuu yaftaqiru ila niyati wala tasihu niyatu lkafiri. Udhu ni ibada ambayo kwamba yahitajia nia, ambapo katika masharti ya nia lazima mwenye kunuia awe Muislamu. Kwa maana hiyo nia ya kafiri haisihi. Kwa hivyo miongoni mwa masharti ya udhu ni Uislamu. Udhu wa mtu ambaye si Muislamu hausihi kwa sababu nia yake haisihi. Watamyiz, vile vile jambo la pili ni atamyiz, kuwa na upambanuzi. Upambanuzi ni mtu kujua haki na batil, na mtu kujua baina ya, kama wanavyosema almumayyiz, manake kharaja bi at-tamyiz halat as-siba au kharaja bil mumayyiz as-sabi, mtu ambaye kwamba si mumayyiz ni mtoto mdogo. Kwa hiyo udhu wa mtoto mdogo ambaye kwamba hajakuwa katika sinu tamyiz hausihi. Ndio tukasema kwamba wanazuoni wanataja mtoto ambaye kwamba ni mumayyiz ni mtoto gani, mtoto ambaye anaweza kupambanua ni mtoto gani. Kuna wale ambao kwamba wanasema almumayyizu huwa man yumayyizu baina alhaqi walbatil. Mumayyiz ni yule ambaye kwamba anajua baina ya jambo la sawa na jambo la makosa. Wengine wakasema kwamba almumayyiz huwa man yumayyizu baina tamra waljamra, ni mtoto ambaye anaweza kupambanua baina ya kaa la moto na tende. Unapomwekea tende na kaa la moto, aogope moto na achukue tende. Mtoto anapofikia katika hali hiyo, baadhi ya wanazuoni wanasema ashakuwa ni mumayyiz, lakini hii ni mbali sana takriban, kwa sababu hata mtoto wa mwaka mmoja ashajua kwamba huu ni moto, mara nyingi huwa hashiki. Ama tuseme mtoto wa miaka 2 mpaka 3 huwa hashiki kaa la moto. Ukimwekea kaa la moto na tende atachukua tende, kwa sababu ashajua kwamba hii ni moto na itachoma. Ambapo mtoto wa miaka 3 na 4 hajaweza kujua jambo la sawa na jambo la makosa. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba mtoto huyu akitawadha udhu wake utasihi kwa kuwa yeye ni mumayyiz. Baadhi yao wanasema almumayyizu huwa man yaakulu wahdahu wa yashrabu wahdahu wa yastanji wahdahu, kwamba mtoto aliyekuwa katika sini ya kupambanua na sinu tamyiz, yule mtoto ambaye kwamba anaweza kula peke yake na anaweza kunywa peke yake na anaweza kujisafisha ama kutamba peke yake. Fa ala ayati hal ashartu huwa at-tamyiz. Sharti katika sharti za udhu ni at-tamyiz, mwenye kutawadha awe ni mpambanufu, mtu ambaye kwamba anajua analolifanya, kama ambavyo itakuja inshallah mbele. Athalithu an-naqa'u 'anil haidhi wan nifas, ni kuepukana ama kupambanuka ama kusafika kutokamana na haidhi na nifasi. Kwa hiyo mtu ambaye kwamba ana haidhi na mtu ambaye ana nifasi, udhu wake hausihi. Na taban anayekuwa na haidhi na nifasi ni mwanamke, mwanamume hana haidhi wala hana nifasi. Kwa hiyo mwanamke ambaye kwamba yuko katika haidhi, udhu wake hautosihi wala hafai kutawadha. Maanake ni kwamba mwanamke anapokuwa katika dharura za haidhi ama katika nifasi ama katika mazazi, hafai kujibashiria ibada, hafai kujiingilia katika ibada, kwa sababu ye anajua wakati ninapokuwa katika dharura hii ibada huwa haisihi. Kwa maana hiyo kuingia katika ibada ambayo kwamba ni fasida ni haramu, ndivyo sheria inavyosema, wakituambia kwamba la yajuzu at-talabbusu biibada fasida ama at-talabbusu biibadatin fasidatin muharram, kushika ibada ambayo kwamba unajua hii ni fasid au ibada hii haisihi au ibada hii mimi sifai kuifanya, kufanya jambo kama hilo ni haramu. Na hayo mara nyingi huwa ni kwa mwanamke anapokuwa katika wakati wa haidhi au wakati wa nifasi au wakati wa mazazi. Vile vile anapokuwa mwanamke na mwanamume katika hali ya janaba, Hufai kufanya ibada yoyote unapokuwa katika janaba, kwa sababu janaba ni kitu ambacho chazuia ibada kusihi. Kwa hivyo katika sharti za udhu ni kuepukana na haidhi na nifasi anapokuwa ni mwanamke, kwa sababu ukiwa na haidhi na nifasi ni kwamba wewe ibada zako haziswihi. Kwa maana hiyo udhu pia ni katika ibada. Arabi'u naqa'u al-a'dha'i amma yamna'u wusul al-ma'i ila al-basharati. Jambo la nne katika masharti ya udhu ni viungo vyako ambavyo kwamba wataka kuvitawadha ni viwe safi kutokamana na kitu ambacho kinazuia maji kufika katika ugozi, kwa sababu kutawadha ni ghaslul a'dha, kuosha viungo, na al-ghasl maana yake ni kwamba maji yatirizike katika viungo. Kwa hivyo wakati unapotawadha ni lazima uhakikishe viungo vyako havina kitu ambacho kwamba chazuia maji kufika katika ugozi wa kiungo cha udhu, mathalan rangi au karatasi ambayo kwamba ni stika au solar tape, ama mbandika kitu na gamu, ama uchafu ambao kwamba umezidi mpaka kuweza kuzuia maji yasifike katika ugozi na mengineyo ambayo kwamba yanaweza kufanyika. Ashahid, unapotawadha hakikisha a'dhauka, kwamba viungo vyako naqiyatun, viko safi, amma yamna'u, kutokamana na vitu ambavyo kwamba viazuia usul almai ila albasharati, kufika maji katika ugozi. Kusiwe na kitu chochote ambacho kwamba chazuia maji yasifike katika ugozi, kwa sababu kitakapopatikaniwa kitu kama hicho itakuwa udhu haukusihi. Kwa nini udhu usisihi? Kwa sababu hukuosha kile kiungo. Kwa nini sikuosha na mimi nimetia maji? Tutasema umetia maji lakini hukuosha kwa sababu kulikuwa na kitu ambacho kwamba chazuia maji yasifike katika ugozi. Wa alla yakuna ala aludhwi ma yughayyiru alma. Sharti ya tano ni mwenye kutawadha asiwe na kitu katika mwili wake au katika kiungo chake ambacho kwamba kitaharibu maji, kwa sababu maji yana mikakati yake na masharti yake na namna zake. Maji ambao unafaa kutawadhia ni maji ambayo kwamba ni tahirun mutahhirun, maji ambayo kwamba yenyewe ni tahara na yana uwezo wa kutahirishia kitu kingine. Naam, saa ingine inaweza kuwa maji ni tahara lakini hayana uwezo kutahirishia kitu kingine, kama maji ambayo kwamba ni chini ya kulateni na yametumiwa kwa kuondoshea hadath ama kwa kuondoshea najisi. Kwa hiyo inapokuwa maji umeyachukua kutoka katika birika mathalan ukayapeleka katika kiungo, hakikisha katika kiungo chako hakuna kitu ambacho kwamba kitaharibu maji. Na maji kuharibika ni moja kati ya mambo matatu: imma taghayyuru almai launihi au rihihi au ta'mihi, ni maji kuharibika ima rangi yake au taamu yake ama harufu yake. Mathalan, ikawa wewe umejipaka wino katika mkono, kisha uje utawadhe. Ukija kutawadha, yale maji yatakapoingia katika mkono yamebadilika rangi, yamekwenda kuwa rangi ya wino. Kwa maana hiyo haya maji ndiyo ni tohara, lakini ni mutaghayyir, yameharibika. Yameharibika namna gani? Yameharibika rangi yake. Au mathalan umetia utur, umejitia manukato katika mwili mengi sana, ukaenda ukitawadha maji yakabadilika harufu yake, badala kwamba ni harufu ya maji yakawa ni maji kama kwamba ni manukato, yani marashi kwa lugha za watu wengine, itakuwa maji yameharibika harufu yake. Ama mathalan unjipaka asali mwili mzima ama sukari, ukaenda ukitawadha maji yakabadilika tamu yake, badala ya kuwa ni tamu ya maji ikawa ni tamu ya maji ya sukari ama maji ya juisi. Ala kulli hal, kitu ambacho kwamba kinahitajika miongoni mwa masharti ya udhu ni kwamba kusiwe katika kiungo chako kitu ambacho kwamba kitaharibu maji, ima rangi yake au taamu yake ama harufu yake. Kitakapopatikaniwa kitu kama hicho, udhu hautosihi. Walilmu bifardiyatihi, sharti ya sita ni kujua ufaradhi wa udhu. Mwenye kutawadha Ni lazima ajue kwamba udhu na utawadha ni wa fardhi, na lazima ajue kwamba mimi natawadha hali ya kuwa udhu ni lazima, yani ni fardhi, kwa sababu hakuna udhu wowote ambao kwamba ni sunna isipokuwa udhu wa almujaddid, mtu ambaye kwamba ni mujaddidul wudhu. Uko na udhu lakini wafanya tajdid, kwa sababu katika sunna ni kufanya refresh ya udhu, kufanya renew upya, kutawadha mara ya pili hata kama uko na udhu. Hiyo ndio ilikuwa tabia ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo isipokuwa hivyo, udhu wa mara ya kwanza huwa ni fardhi. Umekuja kutoka mbali na unajua huna udhu, umekuja msikitini wataka kutawadha, ama umeingia msalani nyumbani wataka kutawadha, lazima ufahamu kwamba udhu na watawadha ni wa fardhi. Kinyume chake ni kwamba mtu yatawadha lakini ajua ni jambo la kawaida tunafanya, ama si lazima nitawadhe, hata nikienda kuswali bila ya udhu ni sawa. Kwa hiyo huyu anayetawadha hali ya kuwa hajui kwamba udhu ni faradhi, udhu wake hausihi. Naam. Wa alla ya'taqida fardan min furudhihi sunna. Sharti nyingine ni mtu anayetawadha asiweke itikadi katika moyo wake kwamba fardhi moja katika fardhi sita za udhu ambayo kwamba tumeziongelea nyuma, asiitakidi kwamba fardhi moja ni sunna. Mathalan, fardhi za udhu tumetaja juzi ni kutiania na kuosha uso na kuosha mikono na kichwa na miguu na kuzifuatanisha hizi ambazo kwamba tumezitaja kama tulivyozitaja. Sasa hizo sita ni fardhi. Sasa wewe ukaja wakati wa kutawadha, watawadha wajua udhu ni fardhi na hizi nguzo zote ni fardhi, lakini kuosha uso mimi si fardhi. Kwa hiyo ukisema au ukiwa na itikadi kwamba mimi kuosha uso wenyewe ama kuosha mkono ama kuosha mguu ama kupangusa, yani ukataja moja ambao kwamba ni hasa special moja kwamba hii najua hii si fardhi, unapofanya namna hiyo udhu wako hautoswihi, kwa sababu wewe umekuwa na itikadi ya kwamba fardhi fulani katika fardhi za udhu hiyo si fardhi kwako, kwa maana hiyo umepunguza fardhi moja katika fardhi za udhu. Lakini kinyume, mathalan ukasema kwamba mimi katika fardhi za udhu najua kuna moja ambayo kwamba si fardhi, kuna moja katika hizo sita najua si lazima, lakini hujui ni gani, wewe utakuwa udhu wako utasihi kwa sababu hukubainisha. Lakini yule ambaye udhu wake hautosihi ni yule ambaye atabainisha kwamba fardhi fulani ya kupangusa kichwa hiyo si fardhi, ama kuosha miguu hiyo si fardhi, kama wanavyosema watu wengine, ukiwa umevaa soksi zako basi utapangusa juu kwa juu. Lazima tujue masala kama haya yana namna zake, yana sampuli zake, na inshallah mbele huko tutazungumzia masala ya al-khuffain, masala ya jaurabain, kupangusa juu ya khof. Khof sio soksi, soksi ni jaurab, soksi ni jaurab, jaurabun na khuffun. Khuf ndio kitu ambacho kwamba wafaa kupangusa katika udhu, lakini jaurab hufai kupangusia. Soksi haziwi khuf. Yule ambaye hupangusa juu ya soksi kila siku aache kutoka leo, kwa sababu khuf sio soksi, wala soksi sio khuf. Tutaeleza inshallah masharti yake huko mbele na sampuli zake. Tunalosema hapa ni kwamba usiitakidi moja katika fardhi za udhu kwamba hii ni sunna, kaja ukasema kwamba hii kuosha miguu si fardhi, ni sunna, kwa hiyo wacha tumpanguse juu ya khuf, udhu wako hautosihi. Wa alla ya'taqida fardan min furudhihi sunna. Wal ma'u tahur, sharti ya nane katika sharti za udhu ni lazima katika kutawadha upate almau tahur. Almau tahur huwa mutahhirun li fi nafsihi mutahhirun li ghairihi, tahirun fi nafsihi mutahhirun li ghairihi, ni maji ambayo yenyewe ni tahara na yana sifa ya kuweza kutahirisha kitu kingine. Kwa hiyo maji ambao unafaa kutumia katika udhu ni maji ambayo kwamba ni almaul mutlaq. Walmaul mutlaq ni maji ambayo hayajawahi kutumika ima kwa kuondoshea hadathi au kwa kuondoshea najisi au kwa jambo lolote. Kwa hiyo lazima awe ni maji ambayo yanafaa kutumiwa kwa mara ya kwanza yaliyokuwa zaidi ya kulataini ama chini ya kulataini na hayajawahi kutumika, wa hakadha. Ashahid, tumezungumzia kuhusu masharti ya udhu. Tumesema sharti za udhu ni nane, ni Uislamu, Ya kwanza. Na ya pili ni mwenye kutawadha awe ni mtu mpambanuzi, anajua analolifanya. Na ya tatu ni mwanamke awe hayuko katika wakati wa haidhi wala wa nifasi. Na ya nne ni mtu anayetawadha viungo vyake viwe viko safi kutokamana na kitu ambacho kinaweza kuziwia maji yasifike katika ugozi wa kiungo, na vile vile kiungo chake kiwe kiko safi kutokamana na kitu chochote ambacho kwamba kinaweza kuharibu maji. Vile vile sharti nyingine ni asiitakidi kwamba fardhi moja miongoni mwa fardhi za udhu kuwa ni sunna, na ya mwisho ni maji tahara. Haya ndiyo masharti, na tumesema sharti maana yake ni kitu ambacho kwamba kinalazimika kinapokosekaniwa na kitu chenyewe kilichowekewa masharti vile vile kikosekaniwe. Tukasema kwamba tunaposema masharti ya udhu ni kwamba sharti za udhu zinapokosekaniwa inalazimika vile vile udhu ukosekaniwe. Yani maana yake ni kwamba udhu hauwezi kuswihi, udhu hauwezi kupatikaniwa inapokuwa masharti ya udhu hayakutimia. Lakini kwa upande wa pili, inapokuwa masharti yamepatikaniwa, je, ni lazima mtu akatawadhe? La. Inapokuwa uko na masharti yote, sio lazima ukatawadhe. Kutawadha ni kwamba wewe sasa wataka kwenda kufanya jambo linalohitajia udhu, lakini hakikisha unapotaka kutawadha masharti yote uko nayo. Lazima uwe ni Muislamu, uwe ni mpambanuzi, uwe ni mtu ambaye kwamba mwanamke hayuko katika haidhi wala nifasi, na uwe katika viungo vyako ni msafi, hakuna kitu cha kuharibu maji wala hakuna kitu ambacho kwamba kitazuia maji kufika katika ugozi, wala usiwe na itikadi kwamba moja katika fardhi za udhu haswa kwamba hiyo si fardhi ni sunna, na upate maji tahara. Sasa ala sabil mithal, haya masharti manane yote umeyapata uko nayo, huambiwi kwamba yeye bwana lazima umepata masharti ya udhu basi simama lazima ukatawadhe. Utasubiri wakati wa kutawadha uwe nayo, hata kama sasa yako, lakini si lazima sasa utawadhe. Kutawadha ni pale unapotaka kwenda kuswali, wataka kushika msahafu, wataka kufanya nini. Inapofika wakati wa kutawadha, ndio angalia masharti yako yakiwepo ndio utaweza kutawadha. Kama hakuna, uyatafute uyapate yote inshallah. Mwenyezi Mungu ajalie haya tunayoyasema yawe ni manufaa kwetu sisi wazungumzaji na mpaka wasikilizaji wetu. Allahumma ya man wafaqa ahla alkhair lilkhair wa anhum alayhi, wafiqna Allahumma lilkhair wa inna alayhi birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama, walhamdulillahi rabbil alamin.